Alikuwa neema zaidi,
That is, in as much as he owns everything,
posa pia kama anamiliki kila kitu,
he still chose to humble himself
bado alichagua kunyenyekesha
to the level of being born in order to set the world free.
kwa kiwango cha kuzaliwa, ndiposa kuweka ulimwengu huru.
And before he was born, the Bible talks of this man called John.
Na kabla hazaliwe, Biblia inazungumzia huyu mtu anayeitwa Yohana.
John was begotten of a mother called Elizabeth.
Yohana alizaliwa na mama ambaye anaitwa Elizabeth.
Elizabeth had never had a child throughout her life,
Elizabeth hakuwa na mwana wakati wote huo kupitia hiyo ndoa yake,
throughout her marriage. And to her old age,
na katika ile umri wake wa
when the Lord visited Zechariah,
wakati Bwana alimtembelea Zakaria
he told Zechariah that you shall be blessed by a son,
na kwamba akamwambia Zakaria, utabarikiwa na mwana
and you must call his name John,
na lazima mwite jina lake Yohana,
because he's the one that has been anointed
sababu ndiye ambaye amepakwa mafuta
to prepare the way for the Lord.
kuweza kuandaa njia kwake Bwana.
We serve a kind of a God whose way had to be prepared
Twamtumikia Mungu ambaye njia yake ilikuwa iandaliwe
in advance before he was born.
hapo awali kabla hazaliwe.
And God chose a humble lady by the name Elizabeth,
Na Mungu akachagua mwanamke mnyenyekevu kwa jina Elizabeth,
who had lived with her husband for many years.
ambaye alikuwa ameishi na mumewe kwa miaka nyingi.
And when the Lord spoke to Zechariah,
Na wakati Bwana alizungumza na Zakaria
that blessed are you because your wife shall bring forth a son,
kwamba umebarikiwa kwa sababu mkewe ataleta mwana na jina lake lazima muite Yohana.
and you must call his name John. Zechariah began to argue with God.
Zakaria akaanza kuzungumza na Mungu, na Biblia inatuambia
And the Bible tells us that the Lord shut the mouth of Zechariah.
kwamba Bwana akafunga mdomo wa Zakaria.
I had the privilege to go to the house that they lived in.
Alikuwa na kibali kwenda katika nyumba aliyeishi.
Today it is an old shack,
Leo nyumba ya mzee mno,
the place that the angel of the Lord appeared to Zechariah.
mahali ambapo malaika wa Bwana walimtembelea Zakaria, na Zakaria akawa kipofu kwa miezi 9, hakuweza kunena,
And Zechariah became dumb for 9 months. He never spoke. And the people of the family never understood what transpired.
na watu wa jamii hakuelewa kile kilichotendeka, mpaka na siku moja
Until one day, when Mary, the mother of Jesus, came to visit their relative called Elizabeth.
ambaye Maria mama wa Yesu aliweza kuja kutembelea wale watu wa kwa familia ya Elizabeth.
And the Bible says that Mary had also gotten pregnant
Na Biblia inatuambia kwamba Maria alikuwa amepata ujauzito katika nguvu za Roho Mtakatifu.
by the power of the Holy Ghost. He was about 3 months pregnant.
Alikuwa miezi 3 wa ujauzito.
But Elizabeth was just about to give birth to her. Father told Mary,
Na Elizabeth akamwambia Maria
blessed are you among many women,
kwamba umebarikiwa mbali ya wanawake wengi,
for out of your womb shall come the Savior of the world.
kwa sababu kati ya utumbo wako utatoka yule atakayekomboa ulimwengu.
Amen.
Amina.
And this child John, it came a day that she was to be born.
Na huyu mwana Yohana ilikuwa na siku azaliwe,
And they could not understand how they could call this firstborn of Elizabeth.
na hawangeweza elewa jinsi wangemwita huyu mwana wa kwanza wa Elizabeth.
And they went to ask Zechariah.
Na wakaenda kumuuliza Zakaria,
And Zechariah asked for a scroll.
na ule Zakaria akaenda kuitisha karatasi ya kuandikia,
And he took a pen and he wrote on the scroll.
na akachukua kalamu akaandika katika ile karatasi,
He said, you must call him John.
akasema lazima mwite Yohana.
That is the journey of our salvation.
Hiyo ndio iliyokuwa safari ya wokovu wetu.
And the moment they called that child John,
Na wakati walimwita yule mwana Yohana,
that is when Zechariah began to speak,
hapo ndipo Zakaria alianza kunena tena,
telling the people the greatness of God,
akiwaambia watu ukuu wa Mungu,
how the angel visited them,
jinsi malaika alivyowatembelea
and what the angel had told him.
na kile ambaye malaika walimwambia.
So the Bible says that John grew up,
Biblia inatuambia kwamba Yohana aliweza kukua
and at a certain age he disappeared from Elizabeth and Zechariah.
katika umri fulani, akaenda kupotea kwa wazazi wake, na akaenda kule mlimani, akaenda kuishi katika ile asali, akaenda kuishi ile matunda.
And he went into the mountain. He survived on honey, and he survived on grapes. We were shown the forest.
Tuliweza kuonyesha ule msitu, imeweza kuzingirwa na ua, imeweza kulindwa na kuhifadhiwa.
It has been fenced off. It has been kept. And he stayed in the forest until the day the Lord anointed him.
Na akakaa kule msituni mpaka na wakati Mungu alimpaka mafuta na aliweza kurejea
And he came back to the
Fikra zetu sio kuhusu hekima yetu, ni kwa neema ya Mungu.
It is not out of our own knowledge. It is by the grace of the Lord. If the Lord has anointed you to sweep the church, continue sweeping the church.
Na kama Bwana amekupaka mafuta kwenda kufagia kanisa, endelea kufagia kanisa.
If the Lord has anointed you to buy the pastor a bottle of water, continue buying a bottle of water.
Kama Bwana amekupaka mafuta kwenda kununulia mchungaji chupa ya maji, endelea kununua ile chupa ya maji.
If the Lord has anointed you,
Kama Bwana amekupaka mafuta,
hello, to make a visitor smile in the church,
halo, kuweza kumfanya mgeni kutabasamu kanisani, endelea kufanya vivyo, kwa sababu ni kazi ya Bwana.
continue doing it, because it is the Lord's doing. So this man, John, the Bible tells us, he went preaching, telling people that there is a light that is coming,
Na huyu mtu Yohana, Biblia inatuambia kwamba aliweza kwenda akihubiri, akiwaambia watu kwamba kuna nuru ambayo inakuja na mnahitaji kuwa mashahidi hata jinsi nilivyo shahidi.
and you need to be the witness, even as I am the witness. You need to repent of your sin, because he sent me to come
Mnahitaji kutubu dhambi zenu, kwa sababu alinituma kuweza kuja mbele yake kuweza kuandaa njia yake.
before him to prepare his way. And in verse 9, he says that that was the true light,
Katika mstari wa 9, kulikuwako na huyo ndio nuru ya halisi
which lights every man that comes into the world.
amtiaye nuru kila mtu yule ajaye toka ulimwengu, aliyekuweko kwa ulimwengu, na hata yeye aliyekuwa ulimwenguni, na ulimwengu haukumjua.
He was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
He came to his own, and his own received him not.
Aliweza kujia wake, wale wake hawakumpokea,
But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name.
bali wote waliompokea yeye aliweza kuwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu, na hata wale wanayemjua kuamini kwa jina lake.
This was the preaching of John.
Haya ni mahubiri ya Yohana hapo awali, kabla ya Yesu aanze kuhubiri, alikuwa aandae njia.
Long before Jesus began preaching, he had to prepare the way. Even as we prepare to celebrate Christmas,
Na kujiandaa kuanza kusherehekea Krismasi, ni vyema kwa kanisa kuweza kujiandaa sisi wenyewe, kuweza kuchukua wakati wa kutafakari, fikiria mambo kwa maisha yako
it is important for the church to prepare ourselves, to take a moment of reckoning, to think through your life and re-strategize in the things of God.
na kuweza kujipanga kwa mambo ya kiungu,
Straighten the ways that have gone astray,
na uweze kutengeneza njia iliyoenda kando, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu.
because it is the will of God. Because John came and preceded Jesus,
Kwa sababu Yohana alikuja akatangulia Yesu,
there has got to be a time to prepare
lazima kuwe na wakati wa kujiandaa,
in order to receive the Lord of Lords
ndiposa ukampokee Bwana wa majeshi na mfalme wa wafalme.
and the King of Kings. Christmas is not a day of eating.
Msimu wa Krismasi sio msimu wa kula tu.
That is not the biblical meaning of Christmas.
Hiyo sio tafsiri ya kibibilia.
Christmas is not a day of buying a new shoe.
Hiyo sio siku ya kununua kiatu kipya.
That is not the biblical meaning of the Bible.
Hiyo sio hiyo tafsiri ya kibibilia.
But Christmas is a day of reckoning.
Lakini msimu ni wakati wa kutafakari.
You are better off if you can begin to prepare early enough
Ungekuwa vyema ungeweza kujiandaa mapema sasa unapoandaa njia yako.
by preparing your way. While John kept preaching,
Na wakati Yohana aliendelea kuhubiri, Biblia inatuambia
the Bible tells us when he went out and preached,
kwamba alipoenda.